Hello, hello, my beautiful people. Welcome to my YouTube channel. Is your girl here, Luyha Beib. Consider subscribing, share, like, and comment. Please, my guys, consider subscribing. Yeah. Guys, msubscribe at least nisonge songe. Nikifikisha 1000 subscribers, nitawashukuru sana guys. Wacha tusukume maisha pamoja, tusukume safari pamoja, my dear friends. Yeah. So guys, leo nimekuja na mambo ingine hapa. Wacha tuongelele wote, tusemezane ukweli. Ni vizuri watu wakiongea ukweli kuliko tu yani tukae unaona mwenzako anakosea lakini unamnyamazia. Leo nataka niongelele mambo ya makarau wetu, hawa watu wetu wa uniform. Ndio ni mabrother zetu, wengine ni masista wetu, lakini mambo yenye wanafanya sio mzuri. Kama unajua wewe ni polisi, wewe ni mwanajeshi, wewe unafanya bora tu umeajiriwa na serikali hiyo makazi ya uniform. Bro or sister, kumbuka mahali ulitoka. Kumbuka mahali maisha yako ilianzia hadi ukajipata kwa hiyo uniform, ukajipata kwa hiyo kazi, ukajipata wewe unajua kubeba bunduki. Kumbuka mahali ulitoka. Usisahau mahali ulitoka. Juu kuna polisi wengine hapa, hawa mapolisi, especially police, let me come on point, especially police. Mkishapata hiyo kazi yenu huwa mnasahau mahali mlitoka. Mnaona tu uniform sasa ndio mmefika. Wenye hawana uniform mnaanza madharau. Kitu ya kwanza kumbukeni na msisahau. Unaona hiyo uniform? Mungu alifanya ukavaa hiyo uniform. Ako na right ya kufanya utolewe hiyo uniform. Ule mtu unadharau ukimpiga ovyo ovyo, ukimharass, ajipate ndani ya hiyo uniform. Kitu ingine ya pili, hii mambo yenye mnatumwa ndio mko kazi, wakubwa wenu ndio wanawatuma fanya hivi fanya hivi, unafuata. Lakini usisahau huyo mtu hakuna laana anapata. Wewe unaenda unapiga kama mtoto amepigwa marisasi ngapi? 8, na ni mtoto wa miaka 12. Mnadhani mama yake anajisikiaje? Wakati mama yake alikuwa anaongea hapo, hiyo machungu yenyewe mama ako nayo. So behave tu kama mzazi. Hata kama hujakuwa mzazi, imagine sasa huyo ni brother yako. Amepigwa risasi ngapi? 8. Yaani amekatwa ni kama ni kitu imesiagwa. Hamuna roho ya utu, hamuna roho ya utu walai. Machozi ya huyo mama yenye amelia yote, kumbukeni, haiendi kwa ule mkubwa wako, haiendi kwa ule mkubwa mwenye alikupatia, alikucommand ati enda fanya 1 2 3. Ndiyo ni kazi, lakini hiyo machozi inakufuata. Laana zote zinarudi kwako na kizazi chako wote wataumia. Ukitumwa enda cheza kiwewe, enda kwa ground vile umetumwa, lakini acha kufanya vitu zingine zenye itafanya watu walie, ujipatie malaana. Nyinyi mnatafutanga tu laana na mikono yenu vizuri, ati juu nimeambiwa. Umeambiwa kwani wewe ni kondoo? Hauna akili? Si utumie pia akili yako yenye ulizaliwa. Ile mashida yenye mzazi wako ameng'ang'ana nayo hadi akakusomesha ukapata hiyo kazi, si utumie hiyo akili. Hata mtu mwenye alitoka tu shamba na akakuja akapewa hiyo bunduki, lazima ako na akili, anatumia akili. Sio kama wewe tu uko tu ati nimeambiwa, nimeambiwa, so unafanya venye unaona. Kumbukeni kwamba nyinyi wenye ni wadogo mnakomandiwa nao wakubwa wenu. Tunaonanga sana polisi wengi wamekufa. Nyinyi watu wa uniform, sijui polisi, sijui wanajeshi, lakini hii imeenda sana kwa polisi. Wanajeshi wana shida vile. Ukipata polisi amekufa na alikuwa mtu wa chini, hata familia yake inakuanga tuna mashida tupu. Anaachanga tu bibi kwa mashida tupu. Yaani unampata kweli huyu kijana anafanya kazi ati ni polisi, lakini kitu amefanya nyumbani hakuna. Hata wengine kujenga peke yake hakuna. Anaenda na kufia huko kwa kazi huko Nairobi, walikuwa wanaishi na bibi kwa manyumba ya mabati mabati hiyo. So akirudi, akikufa anarudishwa tu kwa mama yake, ndio aanze kujenga jenga kanyumba kenye kaeleweki, wamweke ndani ndio muzike. Na huko amekuwa na harass watu. Lakini pata ule mkubwa ati amekufa mwenye tu ako na cheo. Yaani anaachanga, alishapanga familia yake mzuri, bibi atabaki maisha mzuri, watoto watakaa maisha mzuri na maisha yao itaendelea. Lakini we ni ng'ombe, jue ni ng'ombe tu ukaa hapo tu akisema hivi unaenda. Yaani mnazungukanga tuseme mnakaa tu kama bendera.
Upepo ikienda east inafuata, ikienda west inaenda, mali tu upepo itawasukuma ndio mnaenda. Si mtumie akili. Mwache kutafuta laana za kujitakia. Hata kama ni kazi, mwache kutafuta malaana. Hiyo ni laana mnazitafuta. Na siku moja mtakuja kujuta. Hakuna siku utaweza pata mtoto wa polisi ule mwenye ako kiwango ya chini ati upate watoto wake wamesoma, wamemaliza. Hapana. Hata kama unaweza, Mungu anaweza kukuinua utoke kiwango ya chini usongeshwe at least upate cheo, lakini familia yako inakuanga na shida tu. Hata heri jamaa wa bodaboda anaweza hasa kupata kubeba beba watu akichanga changa 50 zake, umpata hata alinunua shamba, amejenga nyumba ya maana, amesomesha watoto. Lakini wewe juu ya malana unasomesha mtoto wako, mtoto anasoma anamaliza university, lakini hakuna kitu anakusaidia. Unapata mtoto mwenyewe ni mlevi, ndiye analalanga kwa mtaro huko. Ukisikia tu kuna wenye wamelalia kwa mtaro walevi, unapata mtoto wako ako ndani. Si ujiulize ni nini? Mnaanza kuwekelea wachawi makosa. Ati wachawi wameniroga, wachawi gani bwana? Bro, usijiroge, useme ni mchawi. Ni wenyewe ndio mnajiroga. The more mnafanyia watu vibaya, mnapiga watu marisasi ovyo ovyo, mnaingia huko kwa kijiji, unapata mama ana otherwise ana mbele wala nyuma. Ni hiyo chang'aa ama ni busaa anafanya fanya, at least anapata. Instead wewe kuwa na hiyo roho ya utu, ukumbuke mama yangu alinilea na hii kitu, ama ukumbuke nililelewa aje nikafika hapo. Wewe ndio huyo unaenda kumwaga pombe za mama mwenyewe. Unamwaga, ndio ni kazi, mko kazi, lakini tumia akili kwa hiyo kazi. Acha tu kuenda tu hivyo. Hao wakubwa wenu wanawatumia na nyinyi mnajifanya ati ni kazi. Mtatumika na mtaumia, na mara ya mwisho mtarudi na magoti kijiji. Tunawangoja, mtarudi mkipiga magoti. Laana, laana, ni nyinyi mnajitafutia tu hizo malaana zote. Damu ya watu inawafuata, mnaua watu vile mnataka. Kumbuka hiyo ni damu inawafuata. Familia zao zinalia juu ya machungu, watu wao wameuliwa. Na ni nyinyi, hizo bado ni laana. Huko kwa kijiji mama wenyewe ako na watoto, mwingine ako university, mwingine sijui ako high school, kuna primary, ndio baba ndio mama, hakuna mtu mwingine. But mama anajaribu kufanya kitu yake kidogo at least asaidie watoto wake. We ndio huyo ati mkubwa alisema, unaenda unaharibu vitu ya wenyewe. Huyo mama anakaa chini analia juu ya uchungu, watoto wake hawakuli, watoto wake wamefukuzwa school fees, lakini wewe tu uko hapa ati kazi. Hiyo si ni laana? Hiyo si ni laana mnajitafutia? Yeah. Hata kama mnatulindia usalama, but kuna vitu inafaa mtumie ubongo. Ubongo mtumie. Style up, mwache ujinga. Kila mtu amelelewa na maisha ngumu. Hakuna mtu amelelewa maisha soft. So usijifanye ndani ya uniform ati umelelewa maisha mzuri. Na wajua wengi sana wenye mama yenu amepika chang'aa ndio mkapata hiyo kazi. Tukiamua kuanza kuhesabu huko Kenya ni wengi sana. Baba yako aliuza kashamba kadogo ndio akapata kazi. Lakini instead ukuja uhustle, usaidie baba yako hiyo shamba yake iliuziwe irudi, aliuza juu yako irudi, unakuja unaanza kutafuta malaana ukirudisha kwenu. Kwani hutumii akili? Ng'ombe. Nonsense.